Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani Arusha imewaachia huru washtakiwa 24 waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya mauaji ya askari aliyekuwa akifahamika kwa jina la Koplo Garus Mwita wilayani Ngorongoro baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kuwasilisha nia ya kutokuendelea na kesi hiyo. Kesi hiyo ilipangwa leo kwa ajili ya kutajwa, ambapo kati ya washtakiwa hao 24, 10 ni madiwani pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ngorongoro Ndirango Laizer. Mbele ya hakimu mkazi Harriet Mhenga, Jamhuri katika kesi hiyo ya mauaji namba 9 ya mwaka 2022 iliwakilishwa na wakili Upendo Shemkole ambaye alieleza mahakama hiyo kwamba shauri hilo lilipangwa kwa ajili ya kutajwa. DPP kwa niaba ya Jamhuri alieleza mahakama hiyo kwamba hana nia kuendelea kuwashtaki watuhumiwa hao na kuomba kuondoa shauri hilo mahakamani hapo chini ya kifungu cha 91 cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Baada ya ombi hilo, hakimu amesema kwamba mahakama haina budi kuridhia maombi hayo na kesi hiyo kuondolewa na washtakiwa wote 24 kuachiwa huru. Washtakiwa hao walikuwa wanakabiliwa na makosa mawili, ambapo kosa la kwanza ni njama ya mauaji, ambapo wanadaiwa kupanga njama ya kuua maafisa wa serikali pamoja na maafisa polisi watakaoshiriki zoezi la kuweka mipaka katika pori tengefu la Loliondo. Kosa la pili ni mauaji, ambapo wanadaiwa Juni 10, 2022 wakiwa katika eneo la Ololosokwan wilayani Ngorongoro kwa nia ovu walisababisha kifo cha askari G402 Koplo Garus Mwita.
Si kama mnaelewa jamani. Watu wamepungua sana magerezani sana. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa kupunguza jam gerezani. Mimi nimetoka gerezani, nilikuwa mtuhumiwa wa mauaji ya askari Loliondo kule, lakini leo niko huru. Namshukuru sana mama.
Naitwa Ndirango Sanga Laizer, hapa niko Mahakama Kuu. Kwa kweli kwa leo sina mengi ya kusema. Nilikuwa mwenyekiti wa CCM wilaya Ngorongoro kipindi kilichopita. Kwa leo tumeachiwa. Kubwa tu ni kumshukuru Mungu. Kwa leo sina mengi ya kusema. Tumeachiwa tukiwa salama na wananchi wengine 24, tuna afya njema. Kwa kweli tumetoka tukiwa na afya wote tukiwa 24. Ni hayo kwa leo. Asanteni sana.
Baada ya wenzetu kutoka, nimefurahi. Tunaendelea kuishukuru Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ni sehemu pekee ambayo Watanzania tunaweza tukaipatia haki ya misingi. Nimefurahia sana, nimefurahi sana, nimefurahi kwa kweli. Kwa hiyo mimi naona mahakama imetekeleza jukumu lake. Tunashukuru sana kwa wenzetu kutoka na tunawatia moyo kurudi kuendelea na majukumu yao ya kila siku, tukijua Tanzania ni yetu sote.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.